Nicole na Chike mapenzi yao yanaongozwa na msingi wa uongo, kwa sababu wote wanaonekana wana uongo ndani yao, hawana ule msimamo wa kubaki na mpenzi mmoja. Nicole mpaka sasa yuko na mahusiano na wanaume wengine ikiwemo baba yake Chike, huku naye Chike anaonekana ni kama vile naye hajatulia. Sasa uongo ndiyo msingi wa maisha yao ya mapenzi, na hapa tunakwenda kupata ujumbe ni kwamba katika jamii zetu kuna watu hawawezi kuwa na mpenzi mmoja na wanaonekana hawana msimamo katika mahusiano yao. Katika episode hii hapa ya 5 ya Last Chance tunakwenda kupata ujumbe huo mzuri kabisa, kwa maana kwamba kile kinachoendelea katika jamii ndivyo ilivyo katika maisha ya episode hii hapa. Basi moja kwa moja tunakwenda kutazama Nicole baada ya kutoka kwa baba yake Chike, na sasa Chike amekuwa na wasiwasi na Nicole. Baadaye sasa anakwenda kumuuliza Nicole alikuwa wapi, na baadaye Nicole anamwambia kwamba alikuwa kantini kupata chakula, lakini Chike hakukubaliana na hilo na kumwambia kwamba nataka twende tukamuulize huyo ambaye alikuuzia chakula, ni kwamba alikuuzia hiyo chipsi kuku au iko tofauti. Basi moja kwa moja Nicole na Chike wanakwenda kantini, huku Chike akiwa na wasiwasi na huku akiwa na ghadhabu, na baadaye anakwenda kumuuliza muuzaji kwamba huyu binti alikuja kuchukua chakula hapa. Baadaye mwamba yule pale anakwenda kukonyezwa na Nicole. Nicole ni kama vile anakwenda kutoa signal kwa yule muuzaji. Baadaye muuzaji anakwenda kukubali kwamba ni kweli alikwenda kuchukua chakula. Baadaye sasa Chike anakwenda kuuliza na kumuuliza kwamba alikuja kuchukua chakula cha aina gani. Baadaye mwamba yule pale akaluka kiunzi na kumwambia kwamba walikuwa ni wateja wengi, hivyo ilikuwa ni ngumu sana kutambua nani anakwenda kuchukua chakula gani na ni nani ambaye anahitaji chakula fulani. Basi moja kwa moja tunakwenda kutazama Chike amekwenda kupata majibu baada ya muuzaji kumwambia kwamba ni kweli alikwenda kuchukua chakula japokuwa hakumbuki ni aina gani ya chakula. Baadaye sasa tunakwenda kutazama hisia kubwa ambazo zipo kwa upande wa Chike ni juu ya kusalitiwa, wakiwa wamekaa wakizungumza, na tunatazama Nicole anakwenda kumuuliza Chike na kumwambia mbona kama vile umebadilika, hauniamini, kuna kitu gani ambacho kipo ndani ya moyo wako? Baadaye Chike anakwenda kumwambia hisia zangu zinanituma, ni kama vile una mahusiano na mtu mwingine. Kwa hiyo moja kwa moja tunakwenda kutazama Chike anauliza hivyo, lakini baadaye tunakwenda kuona Nicole anakwenda kumwambia mimi sina mwanaume yoyote, mimi nipo na wewe peke yako. Basi moja kwa moja Chike akaenda kumuuliza kama ikitokea wewe ukawa na mtu mwingine mimi nikufanyaje? Basi Chike anakwenda kumuuliza Nicole na Nicole naye anakwenda kumwambia kwamba kama ikitokea fanya chochote ili uweze kufurahi, kwa maana kwamba afanye chochote. Basi moja kwa moja kitu ambacho kipo baada ya mazungumzo yao, baba yake Chike kumbe alikuwa katika mazingira yale, anakwenda kumuona Nicole akiwa na mwanaume, na mwanaume huyo ni mtoto wake ambaye ni Chike. Sasa baba yake Chike tunakwenda kutazama akizungumza katika hali ya hisia za hatari sana kuhusiana na mahusiano yake na Nicole. Baadaye sasa tunakwenda kutazama anaondoka akiwa na hasira baba yake na Chike. Baadaye sasa tunakwenda kutazama Nicole na Chike wamekwenda kuweka sawa masuala mazima ya mahusiano yao, na baadaye tunamwona baba yake Chike akienda kumwalika mwamba mmoja hivi ili aweze kumpa kazi. Na ni kazi gani sasa hapo tunakwenda kutazama akienda kumpa kazi ya kumfuatilia Nicole, akaenda kumuonesha picha ya Nicole na baadaye mwamba yule pale akapewa kazi ya kumfuatilia na kujua ni nani ambaye anakwenda kutoka na Nicole, na kama anaweza kumpata huyo mtu basi aweze kumuua. Kwa hiyo tunaona hapa Nicole anakwenda kufuatiliwa na huyu mwamba, na baadaye mwamba akasema kazi imekwisha, naomba unitumie hiyo picha kwenye WhatsApp yangu. Baadaye sasa tunakwenda kutazama baba yake Chike anahitaji kufanya maamuzi yale ambayo alimwahidi mpenzi wake ambaye ni Nicole, kwa sababu Nicole bana mwanzo aliambiwa kabisa kwamba nikigundua basi huyo mwanaume nitamgeuza kuwa supu. Sasa mpaka sasa vita ya baba na mwana ni kama vile inazidi kukua, kwa sababu baba yake na Chike bado hajatambua kwamba Nicole anatoka na Chike, kwa sababu yeye alimuona kwa mbali. Kwa hiyo anamwambia kabisa kwamba sikumtambua yule kijana. Sasa tunajiuliza, je, Chike atakwenda kuuawa huku baba yake hatambui kwamba ni mwanaye? Kwa sababu mpaka sasa hatambui kwamba Nicole anatoka na mtoto wake, na mpaka sasa amekwenda kuweka sintofahamu, kwa sababu tayari amekwenda kutoa kazi ya kumaliza yule ambaye yuko kwenye mahusiano na Nicole. Basi moja kwa moja tunakwenda kutazama mapenzi makali, mapenzi ya moto ya Berlin pamoja na Melissa. Bwana, tunaona Berlin bana, huyu mapenzi yao yamekuwa matamu sana na mitego imekwenda kukamilika, na tunatazama Berlin anakwenda kumwambia Melissa kwamba waende kutoka nje ili waende kupata raha, kupata starehe. Baadaye tunaona Melissa anakubali kutoka na kwenda kukaa sehemu ya lodge fulani hivi ya kutulia, basi walale huko. Tunaona Melissa anakwenda kukubali. Berlin bana, huyu anajiona yeye ni mjanja, lakini kuna kitu fulani ambacho sisi tunakikumbuka ni kwamba Melissa ni kama vile anakunywa vidonge. Sasa hivi vidonge inaweza kuwa ana ukimwi au ana ugonjwa ambao ni mbaya ambao atamani hata Berlin afahamu. Kwa hiyo tunaona hapa anakwenda kufanikiwa swala zima la kula, na baadaye anasema nilisema hatimaye imefika na nimekula. Baadaye sasa tunaona hapo amefanikiwa akiwa na furaha, na tunaona hapo Melissa ameliwa. Sasa tunakwenda kutazama Mima bana, huyu bado mambo yake ni magumu kweli kweli. Na sasa tunakwenda kutazama rushwa ngono inazidi kuendelea, huku tukiona kwa upande wa Mima mambo ni magumu, anakwenda kumfata lecture ili aweze kupata msaada, na baadaye tunatazama lecture anamwambia sisi hatuwezi kupokea pesa nusu, kwa hiyo hiyo 400,000 baki nayo, sisi tunahitaji ukamilishe yote, kwa hiyo hiyo 100,000 tafuta na uweze kukamilisha. Baadaye Mima anakwenda kumwambia lecture na kumwambia kwamba basi naomba uniazime hiyo 100,000, mimi nitakurudishia. Lakini baadaye sasa tunaona Mima anakwenda kuambia kwamba yeye ni mtu mzima, mimi siwezi kukopesha pesa, najua hauwezi kunirudishia. Kwa hiyo lecture anakwenda kumwambia jiongeze, kitu gani ambacho mimi nakihitaji ni kitu kidogo tu, basi mimi hiyo pesa nitakupatia au na zaidi kabisa. Tunakwenda kutazama Mima bado anahitajika kimapenzi na lecture wake bado wanatakiana. Sasa tunaona hapa mwalimu wake anamhitaji Mima. Baadaye Mima bana akaonekana kutokuwa na sintofahamu, kwa maana kwamba hakuhitaji kile kitu kitokee. Baadaye akamfata Chike wakati Chike amepumzika na kwenda kumwambia bana, mambo yanasemaje na nini, lakini mimi bana nina shida, naomba uniazime pesa shilingi 100,000, mimi nitakwenda kukurudishia, najua wewe 100,000 si ngumu sana kwako. Baadaye Chike anamwambia 100,000 ni pesa ndogo sana na najua naweza nikakukopesha, lakini hauwezi kunilipa. Kwa hiyo kama huwezi kunilipa na kuomba twende geto. Jibu limekuwa ni lile lile kwamba wanaume wanahitaji sana mapenzi ili waweze kuwasaidia wanawake, lakini si sahihi, kwa sababu unaweza kufanya uungwana ili uweze kumsaidia mwenzako, lakini mpaka sasa tunaona Chike naye anahitaji penzi la Mima ili aweze kumpatia hiyo 100,000. Kwa hiyo tunaona hapa mambo yamekuwa magumu kweli kweli kwa upande wa Mima. Baada ya muda tunakwenda kutazama jamaa mmoja hivi yule ambaye bado jina lake hatujalitambua. Hapa kuna kipengele kwa sababu huyu mwamba ni kama vile amehusika kwa hili tukio. Ni tukio gani? Ni Chike na Mima kujikuta wako chumbani wamelala, wamejifunika shuka moja. Sasa Chike anakuja kushtuka, kitu gani kinaendelea? Mbona nipo na huyu? Lakini yeye katika taswira yake anakumbuka kabisa aliingia na Nicole ambaye ni mpenzi wake. Sasa tunaona hapa Nicole si yeye, ni Mima. Sasa hapa tunapata picha, kuna jamaa yule ambaye kazi yake haituelewielewi, baadaye anakwenda kutokea kimiujiza ndani ya ile lodge.
Na baadaye anakwenda kugonga hodi, anapiga hodi kwa miujiza yake, anatoa macho fulani afa anagonga hodi, anakwenda kumwambia Chike kwamba kama una dem mtoe, Nicole anakuja. Lakini hapa Chike akikumbuka vizuri aliingia na Nicole. Hapo sasa anakuja kumkuta Mima. Mima mwenyewe anajiuliza kwa nini yuko mle na nimefikaje fikaje, naye Chike naye anamuuliza hivyo hivyo. Kwa hiyo tunaona hapa ni kama vile kuna mchezo ambao huyu mwamba anaendelea nao katika kile chuo, na sasa amekwenda kufanya hicho kwa sababu huyu mwanzo alikuwa akimtongoza Mima, lakini bado tunaona anakwenda kutenda kitu ambacho hatujajua maana yake ni nini. Baadaye sasa Nicole anaingia katika ile nyumba, anakwenda kugonga kwenye kile kile chumba. Baada ya hapo tunaona Chike akitoa macho huku akijiuliza ni nini ambacho kinaendelea. Basi moja kwa moja movie hii inakwenda kugonga besela katika tukio kubwa ambalo tunalisubiri maana yake ni nini, kwa sababu hatujajua kitu gani kitakwenda kutokea. Basi sisi hapa tutaendelea kukupa ujumbe wa siku kama ilivyo kawaida yetu. Sisi tunakupitisha katika msasa wa moto wa movie mbalimbali. Kikubwa tu ni kubaki hapa hapa kwa kusubscribe. Chini ya video hii kumeandikwa neno subscribe, gonga hapo ili wa kwanza kupata video zetu. Karibu sana na asante.